Mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sport Update ya hapa Manara TV, lakini leo sipo peke yangu, nipo na mchungaji Simba. Mambo vipi mchungaji?
Si tupo rafiki yangu.
Mambo yanaenda kabisa.
Mungu ni mwema sana, tunashukuru kuiona siku hii ya leo ya Jumanne. Yeah.
Ndiyo kabisa. Mchungaji, tuanze kuzungumzia mchezo uliopigwa siku ya jana pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tumeona klabu ya Simba ililazimishwa sare na wanalambalamba Azam FC. Pengine matokeo ya jana yamepunguza kasi kwa klabu ya Simba kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu.
Of course, kwa sababu jana tulikuwa tunahitaji ushindi na bahati mbaya au bahati nzuri ushindi haukupatikana.
Ndio.
Na game ya jana tulikuwa tushaiwini.
Ndio.
Tushapata goli la pili, kitu unasubiriwa ni mpira uishe, mabeki pamoja na timu nzima ikadelay ikitegemea mpira umeisha, kumbe mpira mpaka refari apige filimbi.
Ndio.
Kama hajapiga filimbi mpira bado hujaisha.
Ndio.
Basi Feitoto akageuka na mpira, ukamkuta bwana mkubwa huyu wanamuita Zidane, akaja akamaliza kazi. Uwanja wote kimya.
Assist ya viwango kabisa ya Fei Toto.
Yani sasa pale pakawa sasa pale na kupimana ubavu, umri, ujana na mtu mzima. Mtu mzima akaachwa.
Una maana gani kusema hivyo? Nani?
Shabalala kupimana pamoja na kijana huyo ambaye ni Zidane.
Zidane.
Speed aliyoenda nayo yule akamzidi nani, akascore kwa goli.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba jana tumepoteza pointi 3 zilikuwa za muhimu sana.
Ndio.
Pili, kuna vitu ambavyo ndani ya Simba ambavyo vinajitokeza sasa hivi ambavyo sio vizuri.
Ndio.
Mfano, mambo ya kujifunga, mambo ya kutoa assist wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hizi inaitwa assist wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Kuna makosa mengi yanafanyika ndani ya beki, ni mengi mno ambayo yanaigharimu timu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba jana tumepoteza pambano kwa makosa yale yale ya siku zote yanayokuwepo. Ukiangalia goli la kwanza ni mistake. Mtu kaja kaunasa mpira, ikapigwa 1-2, watu wamekuja wamescore goli.
Ndio.
Kwa hiyo ni mistake ambazo zinajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya jana tumepoteza pointi 3 za msingi, tukapata pointi 1, lakini ilikuwa sio malengo yetu. Malengo yetu tulikuwa tupate pointi 3 zote.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba eneo lililokuwa na mapungufu sana siku ya jana ni eneo la defense.
Na ndio shida kubwa iko hapo.
Ndio.
Ukiangalia hata mechi za kimataifa, mechi ambazo tulipoteza kwa tatizo hilo hilo.
Ndio.
Hakuna maelewano kati ya namba 5 na namba 4. Kwa ujumla beki pale kidogo ina sheki.
Ndio.
Upande wa mbele kule Fadu kashaanza kashaweka kwa mambo sawa, lakini upande wa beki una matatizo. Na hii kitu bila kuifanyia kazi itatugharimu. Na nimetoa rai kuanzia jana kwamba mpaka mechi ya Yanga tarehe 8 kama tujakuwa tumefanyia makosa ile eneo hilo yatajirudia yale yale.
Ndio.
Yeah.
Je, unadhani kwa mpaka sasa hivi tulipofikia hapa, nyie kama mashabiki wa Simba mnaridhishwa kwa kiwango, kwa kiasi gani na kiwango ambacho timu yenu inakionyesha mpaka kufikia hivi sasa?
Kumbuka sisi ni timu mpya.
Ndio.
Ni timu mpya ambayo tunajenga. Tunajenga lakini bado inakuwa inashinda. Ikaanza kutuvutia kwamba hata ubingwa tunaweza kufanya nini? Tukachukua, lakini ni timu yetu bado tunaijenga. Na ukiangalia Fadlu timu kwanza, hata hivyo ni mwalimu mzuri.
Ndio. Ndio.
Kaweza kuijenga kwa haraka kwa sababu ni wachezaji 14 ambao wameingia wapya na mwalimu mpya.
Ndio.
Na msimu huu ndio wa kwanza. Kwa hiyo mwalimu kajitahidi mpaka hapa alipofikia.
Ndio.
Kwa hiyo timu yetu tusiipe mafanikio, tusiipe kitu kikubwa mbele bila kujua kwamba timu inajengwa. Tukipa kitu kikubwa yakija kutokea tutaona kwamba tunaonewa, kumbe ni malengo tuliotuwekea, tumewekea malengo makubwa kwamba hata ubingwa tunaweza tukabeba.
Ndio.
Lakini kwenye ushindani bado tunasema ubingwa tutachukua, lakini tukumbuke kwamba timu yetu bado tunafanya nini? Tunaijenga. Na sehemu za kuijenga asilimia kubwa kama unavyoona sehemu la beki bado haijakaa sawa. Na hiyo ambayo ndio inatugharimu mechi za kimataifa pamoja na ligi.
Ndio.
Hasa Fondo. Namba ya Fondo ile kidogo ishaanza kuleta matatizo.
Chemalone.
Ya, jana akafanya makosa karibu mawili.
Ndio.
Hamza anakuja na clear. Sasa kuna zingine Hamza clear ndio ile inakuja inatuadhibu. Mwangalie Ngoma. Ngoma naye akaja tena akafanya mistake, ndio goli la kwanza likaanzia hapo hapo. Kwa hiyo beki ile pale katikati kidogo pana matatizo mpaka sijajua mwalimu atafanyaje ili timu iweze kusimama vizuri. Na mimi wasiwasi wangu tuje kukutana na Yanga tukiwa bado tuna sheki hivi, unafikiri hali itakuwa vipi? Ukichukulia ikitokea siku hiyo Yanga ameamka vizuri, wakina Pacome, wakina Aziz, kwa sababu nao kuna siku wanaamka vizuri, kuna siku wanakuwa wana drop.
Ndio. Ndio.
Kama wataamka vizuri kwenye mechi ya derby wakawa vizuri na beki yetu ikiwa na sheki hivi, shughuli itakuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tufanye kazi ya ziada sana kuitengeneza beki. Bila kuitengeneza beki, hasa hii namba 5, hii namba 4, hii ambayo Fondo anacheza, hii inatupa wasiwasi sana. Na saa zingine unakuta anafanya makosa ambayo da unasema hii sasa hii ni too much. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba beki yetu ndio ina shida. Upande wa kipa hamna shida, Kuanzia kiungo kwenda juu hakuna shida yote.
Ndio.
Shida iko upande wa beki.
Katika michezo kadhaa tumeona kwamba kocha Fadlu amekuwa akimwanzisha sana Fabrice Ngoma. Unadhani kuna haja sasa kwamba kocha aanze kumwamini tena Deborah Fernandez aweze kuanza katika kikosi cha kwanza?
Kwa sababu Ngoma ni umri na ni kwamba kashaanza kuchoka.
Ndio. Ndio.
Lakini yule akipata mpira, akipata timu ambayo inacheza slow, Ngoma ndo utamuona.
Ndio.
Lakini timu ilikuwa inacheza kwa speed, hawezi. Jana mpira wa Azam ulikuwa ni wa speed. Sasa ile speed ameshindwa kuendana nayo. Lakini mpira wa kutulia Ngoma utamkubali, utasema sijawahi kuona kiungo kama huyu. Ni mtu ambaye anaweza akachukua mpira, akatulia, akagawa, akagawa, akagawa. Yule unavyomuona kama Chama alivyokuwa. Chama timu ilikuwa imetulia, ndio utampenda Chama. Lakini ilipatikana timu ambayo ina force.
Mpira wa kasi.
Ina force, ina mpira wa kasi na force. Huwezi kumuona akiwa anaweza kamudu, hawezi kumudu. Kwa hiyo jana kilichotokea Azam kipindi cha pili walikuja na kasi kubwa sana. Hata kipindi cha kwanza walikuja na kasi. Sasa hili ndio unaona akashindwa kwenda nayo. Kuna Akajefa.
Ndio.
Ile namba Akajefa vile vile anaweza akacheza.
Ndio.
Namba yake ile ile. Namba yake ile ile sio yeye tu. Anaweza kanani huyu Mavambo anaweza akacheza ile namba. Sasa Mavambo naye kaonekana kama naye ana mistake nyingi mno.
Ndio.
Mwalimu akaona afadhali aende na huyu ambaye ni mzoefu wa mechi za kimataifa.
Ndio.
Sasa Ngoma naye mimi nahisi mwalimu angefanya kwamba angekuwa anamcheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anamtoa anaingiza mtu mwingine. Asimpe dakika 90 kutokana na age ambayo anayo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Tumeona kwenye draw iliyofanyika kule nchini Katari, klabu ya Simba kwenye kombe la shirikisho imepangwa na Al Masry ya kule nchini Egypt. Kuelekea mchezo wa Simba na Al Masry, una nini la kumshauri kocha Fadlu kuelekea katika mchezo huo?
Simba kwa miaka yote hata timu hiyo ya design gani ukishaambia mechi ya kimataifa Simba anazijua kuzicheza zile mechi. Sijajua.
Anakuwa ni mtu mwingine kabisa.
Yeye anakuwa sio yule ambaye umemuona kwenye ligi. Yaani mechi zile anajua kuzicheza. Hawa kina Fondo ndo wanang'aa kweli kweli. Mechi za kimataifa Simba anafanyaga vizuri. Na tuna miaka mingi sana sisi hatujawahi kuanziaga away.
Ndio.
Hii ndio nadhani nahisi ndio the first.
Ndio.
Kwamba tunaanzia away afu tunamalizia hapa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi za Waarabu kwa unaanzia kwao.
Ndio.
Wao wanachofanya ni kutafuta magoli mengi.
Ndio.
Je, ukiangalia mwalimu wa Simba kwa jinsi alivyokuwa mechi za kimataifa akicheza, je, uwezo huo anaweza kuzuia asifungwe magoli mengi? Uwezo huo anao? Anao. Tumeona mechi na Libya Tripoli.
Ndio.
Ni mechi ambayo ina pressure, ni mechi ambayo jamaa wamesajili katika timu ambazo barani Afrika zimesajili, Libya Tripoli ni moja wapo.
Ndio. Ndio.
Libya Tripoli imesajili watu wa bilioni 4 4 hizi wa kutosha kwenye ile timu. Lakini Fadlu alifika na uwanja kwa umejaa watu, na ujue wana miaka mingi toka ile vita ule viwanja vyao vilikuwa vingizi watu. Na ile mechi ilikuwa sio ya kwanza, walikuwa wananing'inia juu, watu walikuwa wamejaa.
Ndio.
Basi mwalimu akaweza na mwalimu wa Simba anajua kuzuia, sema basi tu. Akaweza kuzuia dakika 90 akashikilia bomba, mpira ukaisha. Dar es Salaam kama kawaida akaja hapa akashinda goli 3.
Ndio.
Tukamwona tena hapa akatoka akaenda Tunisia, tukamwona tukaenda wapi. Maana yake huyu kocha wa Simba anajua kucheza na Waarabu. Anajua. Sijajua kwa sababu alifanya kazi kule. Alikuwa kama kocha msaidizi, anajua kucheza na Waarabu. Kwa hiyo mimi na Simba naiona ikienda kucheza nusu finali.
Ndio.
Kule kitakachotokea Simba anaweza kufunga goli moja au akapata sare.
Ndio.
Alafu Dar es Salaam kama kawaida yetu kwa Benjamin Mkapa na mambo yetu, lazima tushinde.
Ndio. Unaiona klabu ya Simba ikichukua au ikitwaa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika na kuleta kombe nyumbani?
Nafasi ipo tena kubwa tu. Kuna watu hawajajua.
Ndio.
Simba inapofikia hatua za mechi ya kimataifa anakwamishaga saa zingine kukutana na vigongo vile vya mwanzoni.
Ndio.
Labda anakutana na National, anakutana na Wydad, anakutana na Raja Casablanca, ndio timu ambazo zinamsumbua sana. Tena anakutana nao katika hizo hatua za awali.
Ndio.
Bahati mbaya, bahati nzuri, wataanza kukutana nao nusu finali. Maana yake atakutana na Zamalek. Kama atapita, atakutana nani? Na Zamalek.
Zamalek.
Zamalek sasa na yeye ana historia na Simba kwamba huyu mtu amewahi kunitoa nikiwa bingwa mtetezi barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba akichanga karata yake vizuri, hata finali anacheza.
Ndio.
Na mimi na wasiwasi Simba anaweza akacheza na Berkane finali.
Ndio.
Kwa picha mimi ninayoiona. Hata Zamalek huyu sio Zamalek yule wa miaka yule. Ile miaka ile alikutana na Simba miaka ile lakini alitolewa. Ila kwa Zamalek huyu na Simba hii mimi namuona Simba anaweza kavuka. Ni mtihani utakuwa mgumu lakini Simba atavuka. Namuona Simba akienda kucheza finali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni watu wengi sana kwa kitu wanaweza siwaingia akilini, lakini mimi naiona Simba inaweza kufanya kitu kwa sababu kila kitu Simba anacho. Na mkumbuke Simba ana MVP karibu wote wa Afrika. Cote d'Ivoire, wengine kutoka Ghana, wengine kutoka Nigeria wamejaa mle, kutoka Guinea wamejaa mle. Simba imeenea kila kitu, sema tu bado ule muunganiko tu ule wa mwisho bado hujakaa vizuri. Ndio maana nakwambia mpaka leo wanatengeneza timu.
Ndio.
Yeah.
Unaiona nafasi ya mnyama kumfunga mtani siku ya tarehe 8 kwenye mchezo wa ligi?
Mechi bwana za Simba na Yanga yoyote yule anaweza kashinda. Mtu asikudanganye.
Ni ile kutambiana tu tutashinda tutashinda, lakini mechi za Simba na Yanga atakaye mtime mwenzake ndio huyo kaenda na maji.
Hata kama mwingine awe bora, mwingine asiwe bora.
Hata mwingine akiwa yuko drop sana, lakini wakikutana na bwana, yani mmoja wapo atakaye mtime mwenzake, biashara imekwisha. Kwa hiyo ni mechi ambazo zina waga waga wenyewe kwa wenyewe, waga wana huyu mmoja anajua lakini time hivi nimekwenda na maji.
Ndio.
Kuna mechi tuliona sisi ilikuwa Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Unajua mambo utani ya jadi. Simba wakasema wakipita mlango mkubwa tu wamekwisha. Watu wamesubiri pale, tunashangaa Yanga wanatoka ule mlango wa chini kule wana fire kule. Watu wakashika kichwa wakasema mama yangu we basi. Kwa hiyo Simba na Yanga zina mambo mengi sana. Yaani ndio maana wanaita watani wa jadi, walijua wanaita ni watani, wana mambo mengi, zile mechi zina mambo mengi sana.
Ndio.
Alafu zile mechi hazina samani kusema kwamba nimepoteza kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ni lawama tu, watu wanatafuta lawama tu zile mechi. Hata refaria ile mechi akikabidhiwa ile mechi anapata wakati mgumu sana. Ni mechi ambayo ni ya lawama. Umeona kama Kayoko. Kayoko mpaka leo nahisi kafungiwa juzi juzi hapo. Kwanza kufungiwa. Watu walimstopisha. Hakufungiwa.
Kwenye michezo mingi tulikuwa tumuone.
Mechi ya mwisho sio ya Lindi, ya Mtwara sio Lindi, ndio nilimuona kachezesha.
Ndio.
Mechi ya Namungo kachezesha. Kwa hiyo sasa unakuta mechi za Simba na Yanga zina attention kubwa sana. Kwa ujumla mechi za Simba na Yanga hazitabiriki mpaka uone mechi imeisha. Lakini mashabiki kama mashabiki tutabaki kusema Yanga atafungwa, Yanga tutamfunga, lakini moyoni unajua mechi za Simba na Yanga.
Kuna shughuli nzito.
Alafu kuna kitu kimoja tu hajajua. Sisi tunajenga timu.
Ndio.
Yanga timu yao imeenea.
Ndio.
Sio unaelewa mpaka hapo? Yanga timu yao imeenea, ila tu wachezaji jinsi watakavyoamka au jinsi watakavyoamua kucheza. Kwa sababu wachezaji wa Yanga wanaamua. Mechi wakiamua na wanafanya vizuri, kwa sababu wana kila kitu, wana watu ambao wana maamuzi. Mfano mtu kama Azizi ana kiwango kikubwa, mtu kama Pacome ana kiwango kikubwa, mtu kama Chama ana kiwango kikubwa, Mzize, Max, wote hao wana viwango vikubwa.
Ndio. Ndio.
Sasa itategemea, je, watacheza siku hiyo wakiwa kwenye fomu?
Ndio.
Ndio hiyo shida tu hiyo. Ila wakiwa kwenye fomu, kwa Tanzania hakuna wachezaji wa timu wanaweza wala huwezi kuwazuia. Wakiwa kwenye fomu. Simba Sports Club ni timu ambayo tunaijenga.
Bado inajenga.
Bado inajengeka. Ndio maana leo tunasema mbona beki hivi na hivi bado inajengeka. Lakini Yanga utasema kuna sehemu ina udhaifu. Wote wameenea. Sema wao tu wenyewe wana nini. Leo kwa ujumla ni kwamba mechi ya dabi yoyote yule anapewa nafasi ya kushinda. Siwezi kukwambia oh Simba atashinda au Yanga atashinda, hapana. Ni mechi ambayo yoyote yule anaweza kupata matokeo kwenye mechi hizo.
Tumeona baadhi ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimlaumu refari aliyechezesha mchezo wa jana Arajiga. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa mashabiki wa Simba kumlaumu Arajiga katika mchezo wa jana?
Ni watu kutojua mpira. Unajua sasa hivi mpira umeingiliwa, si mpaka wakina wachungaji nao wapo, mpira si umeingiliwa huko. Maana kuna mambo mengi sasa hivi watu wamekuja. Sasa mtu wewe Arajiga kosa lake jana ni lipi?
Kwa nini?
Katika mechi ambayo nimeona imechezeshwa vizuri sana ni mechi ya jana.
Ndio.
Sema sisi washabiki waga tuishuagi maneno.
Ndio.
Na hakuna refari ambaye halaumiwi duniani.
Ndio.
Hiyo Egypt yenyewe wanaleta marefari kutoka Spain kuchezesha hata hiyo dabi yao kutoka Spain.
Ndio.
Ni mechi ambazo zina mambo mengi. Yaani marefari siku zote ni watu wa kulaumiwa.
Ndio.
Hakuna refari. Wewe Ulaya tu kwenyewe wameweka VAR na bado watu wanalalamika. Kwa hiyo
Kama yule refari aliyemuonyesha Jude kadi nyekundu.
umeona sasa. Alafu kesho yake imefutwa. Imefutwa ile kadi na maisha bado yanaendelea. Hatujajua sasa yule naye alifikiria nini. Kwa hiyo mimi nasema kwa ujumla tena kutokana na shinikizo la watu wa Simba na Yanga, marefari wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Mimi sikufichi. Kwa sababu watu wa Simba wanataka timu ishinde, watu wa Yanga wanataka timu ishinde. Kwa hiyo ni lawama juu ya lawama. Kwa hiyo marefari wanachezesha katika kipindi ambacho kuna tempo kubwa sana ya kulaumiana.
Ndio. Ndio.
Sana, tena sio ndogo. Kwa hiyo kwa ujumla mimi jana sijaona udhaifu wa mwalimu. Sisi game tulikuwa tushashinda, tumedelay dakika za mwisho, watu wangoja kuscore goli.
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla ndio hivyo. Kingine
Ndio.
niliona kuna washabiki wa Simba wanamlaumu nani wa TFF, kiongozi wa TFF.
Ndio.
Hiyo kitu jana nililaani na nilisema sasa TFF jana ameingieje na masuala ya mechi ya jana? Wamlaumu Karia, eti Karia tuko na vile ligi ifutwe, Karia yule sio hafai. Sasa Karia ameingieje sasa bwana? Sisi tumeshindwa kutunza goli letu la pili, mtu amekuja kuscore dakika za mwisho. Sasa ameingieje hapo Karia? Kweli kuna vitu vingi kwenye mpira. Tena nilimwambia aombe samahani. Na bahati nzuri kaomba samahani leo.
Ndio.
Kamuomba samahani nani Karia. Kwa sababu ukiangalia katika watu ambao wamenyanyua mpira wetu kwa asilimia kubwa, Karia toka Simba, toka nchi hii Karia.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza tumepeleka timu mbili robo finali klabu bingwa Afrika.
Wallace Karia.
Kwa mara ya kwanza timu za timu za taifa zote zina perform vizuri.
Ndio. Ndio.
Na kwa mara ya kwanza tumeweza kwenda mashindano ya AFCON mara mbili mfululizo.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza AFCON ilitayarishwa hapa. Huyo nani?
Karia.
Karia. Kwa mara ya kwanza tunaona Simba na Yanga zote zimestawi. Zimestawi kwa vipi? Kuwa na wadhamini wakubwa ambao hakuna malalamiko.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza ligi inaonyeshwa yote. Yaani timu moja moja. SuperSport wao ukikupa kazi ya kuonyesha ligi wanakupa timu nne. Kwamba weekend wataonyesha labda timu nne au ngapi. Lakini safari hii timu zote zinaonyeshwa na Azam. Kwa hiyo yote ni mafanikio ya nani?
Na Wallace Karia.
Pili, haya masuala ya kusema ukifika uchaguzi watu wafanye uchaguzi, ule ni ushamba. Mtu kama anafanya vizuri siendelee, au ni fashion kwamba tunabadilisha tu watu, ni fashion.
Mm.
Kama mtu anafanya vizuri siendelee kuwepo.
Mm.
Kwani shida yetu sisi nini? Si maendeleo ya mpira au ni fashion ya kuingiza watu wapya?
Eh.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havina logic.
Eh.
Kwa hiyo mimi ningekuwa na uwezo ningesema Karia aendelee.
Karia endelee.
Aendelee kwa sababu kuna vitu vinaonekana kafanya vitu vizuri.
Ndio.
Karia sasa yule nikawa watu kama juu Karia ni Simba. Lakini mbona Yanga kachukua ubingwa karibu mara tatu mfululizo?
Kwa hiyo Karia ni Simba.
Ni Simba damu.
Eh.
Lakini umeona yaani amewekea wenye jukumu lao wafanye kazi zao. Bodi ya ligi ifanye kazi yake, au wafanye kazi zao.
Mm.
Safi kabisa. Sasa ukiambiwa Karia ni Simba utakubali? Kwa sababu hii ingekuwa sasa ndio huyu Karia ni Simba, alafu Simba kachukua mara tatu mfululizo.
Lakini mara tatu. Eh.
Kwa sababu yeye ni
Ni Simba.
unaona kazi. Ndio sifa ambazo Karia anazipata. Ni kiongozi bora. Tanzania kuna viongozi wa mpira hawa.
Wanne.
Hawa
Wanne.
namba moja kabisa. Sasa nikitaja nitaonekana labda sijui vipi sijui.
Hawataje tu, haina shida.
Lakini watu wa mpira kabisa, yani watu wa mpira Tanzania.
Eh. Eh.
Kuna mtu anaitwa Try Again.
Try again.
Yaani yule mechi kubwa za kimataifa mpe. Mkabidhi, maana mechi hizi za kimataifa tunataka tupate ushindi.
Mm.
Unashinda. Namba mbili.
Mm.
Watu wataanza kusema oh, mchungaji si na ndio ukweli.
Mm.
Rais wa Yanga.
Rais wa Yanga. Engineer.
Bonge la kiongozi.
Ndio.
Pamoja yuko Yanga na Yanga siipendi, lakini yule jamaa ni kiongozi.
Eh. Eh. Ndio.
Sio mpaka hapo.
Eh.
Namba tatu, katika mtu ambaye anajua watu ameshawishi watu wengi wakapenda mpira nchi hii, Haji Manara.
Eh. Eh. Ndio.
Kuna watu walikuwa hawapendi mpira kwa kupitia yeye, watu wamependa mpira.
Eh. Ndio.
Na mtu ambaye ana mvuto wa mpira anayependa kuliko kote Ahmed Ally.
Ndio.
Sasa mimi nimekupa hiyo toto hao watu hao.
Eh, kwa hiyo kuna Try Again, kuna Engineer, kuna Haji Manara na Ahmed Ally.
Ten again. Yeah. Haji Manara, Ahmed Ally. Alafu sasa ndio rais wa
Wallace Karia.
yeah. Yule bwana achana naye yule bwana. Ni mtu ambaye kwenye kuzungumza hivi hawezi.
Ndio.
Lakini ni mtendaji wa moja kwa moja. Hawa watu wote wamesababisha mpira wetu upendwe na watu. Leo hii watu wengine walikuwa hawapendi mpira, wameingia kwenye mpira kwa sababu ya hao watu.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wengine wao ukiwaona tu wanavyozungumza mpira utaupenda, kama Ahmed Ally.
Ndio.
Ahmed Ally jinsi anavyozungumzia mpira utaupenda tu mpira bila wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe utaupenda tu.
Eh.
Wewe mwenyewe utaupenda.
Ndio.
Mipango hasa mipango hii ya muda mfupi na muda mrefu, mpe engineer.
Ndio.
Yuko vizuri sana yule bwana. Na yule bwana mimi namuona nashangaa siku nini anahangaika kwa mambo ya mpira. Yule jamaa yule ana vision kubwa sana. Sana engineer.
Ndio.
Sijawahi kumuona yule bwana, mimi namuonaga tu mambo yake anayofanya.
Ndio.
Namkubali. Sio bwana. Karia kitu ambacho amebadilisha.
Ndio.
Amebadilisha mpira wetu sasa hivi, mpira wetu mpaka ligi kufikia ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Haijawahi kutokea toka nchi hii umbwe.
Ndio.
Nani huyo? Karia. Lazima mambo yake tuwape hao watu wakiwa hai.
Wallace Karia.
Usimwambie watu wakishakufa, waambie watu wakiwa nani?
Ndio.
Haji Manara.
Eh.
Haji Manara kuna watu walikuwa hawapendi mpira, walikuwa wanapenda netball, wanapenda mambo mengine, walivutika toka ilivyo kwa Simba.
Mm.
Toka ilivyo kwa Simba walivutika kuja kuenda kupenda mpira.
Wakaanza kuupenda mpira wa miguu. Eh.
Na alipotoka pale akaenda Yanga, watu wakaendelea kupenda mpira.
Eh.
Ni mtu ambaye ana level za juu sana za ushawishi.
Mm.
Mungu bwana, kila mtu kaumba kivyake. Huyu jamaa ana uwezo, ningepewa uwezo kama ule, acha kabisa.
Eh.
Huyu jamaa yule achana naye. Kwanza zamani alikuwa akikaa
Kwenye press.
kwenye press akaanza kuzungumzia timu yake ya Simba.
Eh. Nchi ina nguruma.
Watu waje yeye ndio aliweka ule kusema kwa Mkapa atoki mtu. Kama mmesahau.
Ndio.
Alisema hata Barcelona ikija hapa inatoa sare.
Mm.
Huyo nani? Haji Manara.
Haji Manara.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namuelewa sana toka siku. Na yeye mwenyewe anajua mimi namsemaga vizuri sana miaka yote. Kwamba ni mtu ambaye mimi namuelewa sana yule bwana.
Ndio.
Sana sana. Sio kwa sababu eti leo kwa sababu najua na siko hivyo mimi. Mimi ni mkweli.
Ndio.
Kama ingekuwa vipi mimi ningenyosha tu kwa sababu ni chombo cha nini? Chombo cha habari ya.
Chombo cha kweli. Okay, tumalizie mchungaji. Mchezaji gani wa Simba ambaye unaona sasa hivi kweli Hapa ni bonge la mchezaji, yani tuseme yani ana kiwango kile ambacho ni kizuri kwa upande wako.
Unajua bwana, kusema hivyo kuna wachezaji walisajiliwa Simba, sisi moyoni hatukuridhika, lakini ndio wamefanya vizuri.
Kama nani?
Abdurazak.
Abdulrazak Hamza ndio nampa nafasi ya kwanza.
Yeah. Ya kwanza, ya pili Kagoma. Ni watu ambao sisi hatukuwategemea, lakini watu waliona kwa jicho lingine ndio sasa hivi wana perform ndani ya Simba kuliko mchezaji yoyote. Ndani ya Simba kuliko mchezaji yoyote.
Yeyote. Ndio.
Yeah. Abdurazak ni mtu ambaye ana vyote, control, uwezo, akili.
Ndio. Ndio.
Unajua mabeki inabidi kwanza upewe, mwingine anapewa nguvu tu, lakini akili hana. Yule bwana vyote anavyo. Ana akili afu ana nguvu.
Ndio.
Wewe ukipata mtu kama yule ni angalau Kagoma.
Yusuf Kagoma akichafua pale katikati.
Yeah. Kama kawaida yake yuko vizuri. Mimi kwa kweli mimi sisemi wewe, mimi na kipa kama ndio watu mimi nawakubali. Watu hao watatu.
Watatu.
Mtu anaweza kusema kwa sababu ni Mtanzania na napenda watu wangu. Ni sawa, lakini ni watu ambao naona wana uwezo mkubwa sana. Sana.
Naam, asante sana mchungaji. Naam, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni mchungaji wa Simba. Asante sana mchungaji wa Simba.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni mchungaji wa Simba ambaye nilikuwa ninazungumza naye mambo kadha wa kadha ya kimichezo, ambaye amezungumza mambo mengi sana ya kimichezo ambayo yanaendelea na ambayo yanatarajiwa kuendelea. Nyuma ya kamera ni Chuda Mnyama. Asante sana.